The message of today is for encouragement, because life is very complicated.
Kwa sababu maisha iko na matatizo.
And the topic of my message says,
Na kichwa cha neno kwa siku ya leo,
Jesus walked on the water.
Yesu akatembea juu ya maji.
Hallelujah.
Amen.
Jesus walked on the water.
Yesu alitembea juu ya maji.
Hallelujah.
Amen.
I say it again.
Nasema tena,
The topic of our message says, Jesus walked on the water.
kichwa cha neno ya siku ya leo, Yesu ametembea juu ya maji.
Hallelujah.
Haleluya.
So I believe today some of us, we are going to walk on the water.
Najua siku ya leo mtu mmoja atatembea juu ya maji.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Don't be sad.
Usikwazike
Okay. So I may request you to stand up.
na kusiusimame.
My text is kind of long,
Na neno yangu iko kama vile ndefu
so I'm going to read anyway.
na nitasoma tu.
Matthew chapter 14, verse 22.
Mathayo chapitre 24 verset 17 22 à 32.
Verse I'm reading in the name of Jesus.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Immediately after this, Jesus insisted that his disciple get into the boat and cross to the other side of the lake while he sent people home. On 23. And after he had dismissed the crowd, he went up on the mountain by himself to pray. Then evening came, he was there alone. But the boat was now in the middle of the sea, beaten by waves, for the wind was against them. About 3 o'clock in the morning, Jesus went out to them, walking on the sea. When the disciples saw him walking on the water, they were terrified and said, "It is a ghost." And they cried out in fear. But Jesus immediately spoke to them and said, "Take courage, it is I. Don't be afraid." And Peter answered him, "Lord, if it is you, command me to come to you on the water." And Jesus said, "Come." Then Peter got down out of the boat and walked on the water and came to Jesus. But when he saw the wind, he was afraid and began to sink. He cried out, "Lord, save me." And immediately Jesus reached out his hand and caught him. "You of little faith," he said, "why did you doubt?" 32, the Bible says, and when they got into the boat, the wind stopped. Now hear the word of God.
Hii ni neno la Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Father, in the name of Jesus,
Mungu, kwa jina la Yesu Kristo,
allow me to pray to you again.
naenda tena kuomba juu yako,
Lord, I need your visitation.
nahitaji kutembelewa na wewe.
Come and speak to us.
Kuja na uongee na sisi.
Come to encourage us.
Kuja utufariji tena.
Come and reveal yourself among us.
Kuja ujionyeshe mwenyewe katikati yetu.
Touch whoever you want to touch.
Gusa ule ambaye unataka kumgusa.
And bless whoever you want to bless.
Bariki ule ambaye unataka kumbariki.
Transform who you want to transform.
Badilisha ule ambaye unataka kumbadilisha.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
So this is Jesus Christ of Nazareth.
Huyu ni Yesu Kristo wa Nazareti.
Jesus, the King of Kings,
Yesu ambaye ni mfalme wa wafalme,
walked on the water.
akatembea juu ya maji.
I say, Jesus walked on the water.
Yesu nasema akatembea juu ya maji.
I say it again.
Nasema tena, Yesu
Jesus walked on the water.
alitembea juu ya maji
Because Jesus Christ, he walked on the water,
kwa sababu Yesu Kristo, kwa sababu ametembea juu ya maji,
we will walk also in the water.
na sisi tutatembea juu ya maji.
Hallelujah.
Haleluya!
Something gonna take place today.
Nataka Mungu afanye kitu maisha yako.
Today, God will do something.
Mungu atafanya kitu juu ya maisha yako siku ya leo.
The disciple of Jesus,
Wanafunzi wa Yesu Kristo
they were together with Jesus.
na walikuwa na Yesu pamoja,
And Jesus told them, go to the other side of this.
na Yesu akawaambia mwende ngambo zingine huko.
But disciples of Jesus,
Lakini wale ambaye ni wanafunzi wa Yesu
they obeyed their master.
na wakaheshimu mfalme wao
They obeyed Jesus.
na wakaheshimu Yesu,
They did what God wanted them to do.
wakafanya vile ambaye Yesu amewaambia wafanye.
But they got in the boat.
Wakaingia kwenye mtumbu
They start to go.
na wakaanza enda, wakaenda, wakatambuka,
They go. They travel. Their trip was very nice on the beginning.
na mwanzo imekuwa vizuri
Everything was smooth.
na vitu vyote vilikuwa sawa na hakukuwa hata tatizo.
There were no problem. When you see them going,
Na wakati unawaona wao wako naenda,
you will say their trip is the best trip ever.
na ukiwaona wanaenda utasema hiyo safari yao ilikuwa mzuri zaidi,
The weather was very nice.
na hiyo upepo umekuwa umetulia
Everything was good.
na kila kitu kilikuwa sawa,
No tears.
na matie, na hakukuwa machozi, na hakukuwa kulia, na hakukuwa tatizo.
No tear. No crying. No fear. They were happy because Jesus Christ told them to go to the other side.
Walikuwa na furaha kwa sababu Yesu Kristo anawaambia waende ngambo nyingine, na akamwambia Petro, Andrea, Filipo, Yuda, nawaambia mwende ingine ngambo.
He said, Peter, Andrea, Philip, Judah, I want you to go to the other side. They obeyed Jesus.
Wakaheshimu Yesu, wakaenda, lakini
They went. But something happened.
kukatokea shida,
Something happened in their trip.
kukatokea shida ndani ya safari yao,
In the middle of the sea.
katikati ya bahari.
I say, in the middle of the sea,
Nasema katikati ya bahari
something happened.
kukatokea shida.
The Bible says the weather was against them.
Biblia imesema kukakuwa upepo wa nguvu zaidi,
The wind was against them.
na hiyo upepo ukakuja ukatikisa kwa bahari,
The waves was against them.
na hiyo maji ikaanza tikisika zaidi.
The Bible says it was at 3 in the morning.
Biblia imesema ilikuwa saa 3 asubuhi,
That time it was very dark.
na hiyo saa ilikuwa saa ya usiku zaidi.
I want to say this.
Napenda kusema hivi,
They were in the middle of the night,
ilikuwa katikati ya usiku
in the middle of the darkness, in the middle of the sea.
na katikati ya giza, na ilikuwa katikati ya shida.
Disciples of Jesus, they found themselves in the danger.
Wanafunzi wa Yesu Kristo wakajikuta kwenye tatizo zaidi.
In the night, they could not see far because of night.
Hiyo usiku hawawezi ona tena mbali kwa sababu ya usiku.
They could not see where they come from.
Hawawezi ona mahali ambao wanatoka
They cannot see where they are going.
na hawawezi jua mahali ambao wanaelekea.
They cannot see any mountain.
Hawatasikia, hawakuona hata mlima mmoja.
The only thing they can hear
Kitu moja ambayo watasikia tu,
and something they can feel
na hiyo ambayo wanasikia
is the power of the weather.
ni hiyo nguvu tu ya upepo.
The power that was against them.
Hiyo upepo ambao ulikuwa karibu yao, Biblia imesema wakaogopa,
The Bible says they were afraid. They saw something they never see in their life.
wakaona kitu ambaye hawajawahi ona depuis zamani.
Hear what God wants me to tell you.
Acha nikwambie usikie.
Disciple of Jesus,
Wanafunzi wa Yesu,
children of God, they saw something they never see.
watoto wa Mungu, wakaona kitu moja ambaye hawajawahi kuona.
They see somebody is walking on the water.
Wakaona mtu mmoja anatembea juu ya maji,
They never see since they were born.
na depuis wamezaliwa hawajawahi kuona mtu
Somebody walking on the water.
ambaye anatembea juu ya maji.
Peter has experience of fishing.
Petro iko na experience ya kuroa,
He never see anybody walking on the water.
hayaona mtu hata mmoja ambaye anatembea juu ya maji.
But in the middle of the night,
Lakini usiku wa manane, katikati ya shida kubwa,
in the middle of the sea, when the weather was against them, they saw somebody walking on the water.
wakati upepo umevuma zaidi, wakaona mtu ambaye anatembea juu ya maji.
The Bible says they were afraid.
Biblia imesema wakaogopa, wakaogopa, wakaanza lalamika, wakaanza piga kria kwa woga, wakaogopa.
They were afraid. And they shouted. They shout of fear. They were afraid. Disciples of Jesus, the people who saw miracles,
Wanafunzi wa Yesu, watu ambao wamekuwa naona miujiza, lakini wakaogopa,
but they were afraid. They saw death approaching them.
wakaona kifo kiko mbele zao.
As I told you,
Acha nikwambie,
I came to encourage somebody.
nakuja kukufariji siku ya leo.
What happened to disciples of Jesus
Nini imetokea kwa wanafunzi wa Yesu?
is the same thing is happening today.
Na ndio hiyo hiyo shida ambaye iko kwa siku ya leo,
Is happening to life of many people.
na ndio hiyo hiyo ambaye iko kwa maisha ya watu wengi.
Listen to me.
Unisikie?
You're not here by mistake.
Hauko hapa kwa bahati mbaya,
The message is not by mistake.
na hiyo message haiko kwa bahati mbaya.
Open your heart so that the message can take place in you.
Fungua moyo wako ambaye hii neno ipate nafasi ndani yako.
Something else I want to tell you.
Neno moja ambaye napenda kukwambia,
Believe the word of God.
amini neno la Mungu.
I am not here for your neighbor.
Haya, siko hapa kwa ajili ya jirani yako.
The Lord wants me to speak about your life
Mungu anataka mimi niongee juu ya maisha yako
because He knows correctly who you are.
na ajue mimi sijue kabisa wewe ni nani.
I say God knows correctly who you are.
Yesu anakujua zaidi wewe ni nani.
I do not know correctly who you are.
Mimi sikujue zaidi kama wewe ni nani,
I don't know what you are going through at your house.
na sijue nini ambayo unapitia ndani nyumbani mwako, lakini ambaye alikuumba, Mungu wako, na huyo ambaye amekuumba anajua maisha yako,
But the Creator, your God, the one who created you, He knows your life. That's why He wants me to speak to you right now.
na ndio maana ameniambia niseme na wewe siku ya leo.
Don't reject the word of God.
Hapana kudharau neno la Mungu,
Don't resist the word of God.
hapana kuresiste kuneno la Mungu.
The people of God discipled Jesus.
Watu wa Mungu, watumishi wa Yesu
They faced a storm and waves.
wakaona hiyo ambaye ni shida na hiyo uvumbi.
You know, storm and waves
Unajua hiyo mawimbi na hiyo ambaye ni upepo
is represented like problems we are facing in our life.
inaendelea kumaanisha kama ni tatizo na shida ambayo tunapitia kwa ajili ya maisha yetu.
Yes. It's look like the problem we are facing in our lives today.
Ni kama vile matatizo ambayo tunapitia kwa maisha yetu siku ya leo.
What people of God, disciples of Jesus, met in the sea is happening to many life of people.
Hiyo hiyo ambayo wanafunzi wa Yesu walikutana nayo kwa maji, na njoo hiyo hiyo ambayo watu wengi wanakutana nayo kwa siku ya leo.
Maybe in your life, you are facing storm and wind.
Inawezekana ndani ya maisha yako na unakutana na hiyo upepo na uvumbi,
You are facing Storm are against your life and against your family.
Na unaendelea kukutana na ile jaribu ndani ya maisha yako na ndani ya nyumba yako.
I want to tell you this.
Napenda nikwambie,
I really don't know what you are going through.
sijue hakika mambo ambayo unapitia ndani,
You are the only person you know how great your difficulty is.
ni wewe mwenyewe unajua matatizo yako ambayo unapitia ndani.
We are living in the great period of the world.
Na tunaendelea kuishi katika siku ya hatari ndani ya dunia.
And these days, life become very critical, terrible.
Na maisha ya siku ya leo inakuwa maisha ya nguvu zaidi.
Let me tell you, the problem is not only over your life.
Acha nikwambie, na tatizo haiko tu kwa maisha yako.
Many people are facing storm and wind in their life.
Watu wengi wako nakutana na hiyo uvumba na hiyo shida,
And they do not know who can help them.
na wanakutana na hiyo shida na upepo na uvumba, hawajui nani atawasaidia.
Even when you listen to TV's news,
Na hapo ukaona hata kwa TV unasikia habari,
there is only bad news.
na kuko habari mbaya tu, kuko tu mahabari mbaya,
Only bad news. People are getting killed because of problems.
na watu wanaendelea kufa juu ya matatizo,
Chaos is everywhere.
na hiyo tatizo iko mahali pote.
Sorrow and pain is everywhere.
Shida na matatizo iko fasi yote.
Many families are separated
Familia mingi wanaachana na wandugu zao
because of suffering.
na kwa sababu ya kuteseka.
This thing. Many families, they don't talk because of what is going on in their life.
Mafamilia mingi hawaongei tena hii kwa kupitia vitu ambavyo wanapitia ndani ya maisha yao.
They are pastor, they are men and women, they abandon their family
Ya pastor, kuna wanaume na wanawake ambaye wanaachana katika maisha yao kwa sababu ya matatizo
because of problems, because of lack of money.
na kwa sababu ya kupenda pesa, na wana pesa
And they don't have money. They have no solution to their problems.
na hawapate suluhisho ya matatizo yao.
That's why you see all the time problems in their family.
Na ndio maana unasikia kila saa tatizo ndani ya familia.
That is the wind that is against your family.
Ya hiyo ni uvumbi, hiyo ni mawimbi ambayo watu wanapitia.
Sometimes people don't sleep
Na kuna watu wengine ambao hawalali kwa sababu ya matatizo, hawana suluhisho, hawana hata jibu, wanaona tu giza mbele yao,
because of the problems. They have no solution. They have no answer. They see only darkness in their life. Pastor, they can't sleep.
wanasema watalala.
That is the wind is against your life.
Hiyo ni uvumbi na shida.
If you are going to pain today,
Kama unaendelea katika matatizo ya siku ya leo,
you will understand the meaning of what I am telling you right now.
utasikia maana ya hiyo ambayo niko nakwambia.
People say, my life become very difficult.
Watu wanasema ya maisha yangu inakuwa ngumu zaidi,
I cannot stand.
na siwezi tena kitu, na siwezi simama hata,
I cannot stand. I try to do this.
na jaribu kufanya hii, hakuna kitu ambacho kinaendelea, na kila kitu nagusa hakuna kile kinaendelea.
Nothing works. Anything I touch, nothing works. Everything I plan in my life,
Kila kitu ambayo napanga ndani ya maisha yangu hakuna kile kuendelea, hakuna kitu, hakuna kitu kinaendelea, hakuna kitu kile kinaendelea.
nothing works. Nothing at all. Nothing works. Nothing at all. And when you heard somebody say,
Na wakati unasikia mtu ambaye anasema hivyo
with pain
katika mashida na huzuni na machozi,
and tears come out. If God opened his heart to see,
kama Mungu anafungua moyo wako kujua,
you will see that person is crying with blood.
hiyo utasikia huyo mtu analia na machozi, machozi ya damu
Machozi ya damu. Yeah, tears of blood because of pain.
na machozi ya damu kwa sababu ya matatizo.
Pastor,
Pastor,
there are Many different of problems in our life.
Na kunakuwa matatizo ya kuachana ndani ya maisha yetu.
Some of us, we are facing difficulties that there's no way to express it.
Na ndani yetu wengine wanakutana na matatizo ambaye hakuna jinsi hata ya kuisema.
Yes, Pastor, that is truth.
Ndio, hiyo ni kweli.
You can see somebody come to church.
Ya unaona mwingine anakuja kwa kanisa
You can see somebody is with you.
na unaona mtu mwingine yuko pamoja na wewe.
Pastor, he may not have money to pay his rent.
Ya na mwingine anakosa hata pesa ya kulipa rent, kwa kulipa hata moto hana,
To pay electricity, there is no way. School fee, there is no way.
na hana hata kitu,
The doctor give him a bill to pay for.
na daktari anampatia bili ya kulipa, hawezi hata kulipa dawa.
He cannot afford it. People are walking in the streets
Na watu wanatembea ndani ya mji
in tears.
katika machozi, machozi kila pahali.
Tears everywhere. That's a storm in your life.
Yana njoo hiyo ambaye ni uvumbi ndani ya maisha yako.
Storm and wind against your life.
Hiyo ni uvumbi na ni hiyo mawimbi ndani ya maisha yako, Pastor.
Pastor, there's something I understand.
Na kuna kitu moja ambaye nasikia
You know, people are showing a face, a fake smile.
yana, kuna watu ambaye wanaonyesha sura ya kucheka kwa uongo.
Yes, a fake laugh, a fake smile.
Ya, na kwa kucheka kwa uongo, kwa kufurahi.
You meet with somebody, he's smiling, he's laughing, makeup everywhere,
Unakutana na mtu anacheka na anacheka kweli, na anatia makeup mahali pote, anavala nguo nzuri,
nice dresses. But behind that makeup,
lakini nyuma ya hiyo makeup,
behind that nice dresses,
lakini nyuma ya ile nguo nzuri, amen, kuna machozi,
there is a tears. There is a tears.
kuna machozi.
He cannot tell you what is going on.
Hawezi kukuambia mambo ambayo anapitia ndani.
I'm telling you, people are suffering in this world.
Na nakwambia watoto, watu wanateseka ndani ya ulimwengu hii, ulimwengu watu wanateseka, na kuna watu ambao wanateseka kweli.
In this world, there people suffer. If they tell you in their life,
Kama wanakuambia maisha yao,
you will sleep by crying.
na wewe utalala uko nalia, na wewe utalia, na wewe utasema,
You will cry and you will say, I thought my difficulty was bigger than everybody.
na mimi utasema nimefikiri yangu matatizo ndio yenyewe iko kubwa. Haleluya.
Or there are people who suffer more than me.
Na kuko watu ambao wanateseka sana,
People suffer.
watu wanateseka, watu wanateseka
People suffer. And they have no help.
na hawana msaada,
Not at all.
hawana hata.
Pastor, and you know, because of that,
Na unajua pasere, juu ya hiyo
some of people, they are saying by themselves,
watu wengine wanajichukia wenyewe,
they say, I am nothing in this world.
wanasema sina kitu ndani ya hii ulimwengu, siko kitu huyu, mimi na siko kitu ndani ya hii ulimwengu, mimi siko kitu.
Who am I? I am nothing in this world. I am nothing. He can see somebody is laughing outside,
Ya ukiona mtu mmoja ambaye yuko anacheka hapo nje, na wewe unasema, unajiuliza, ya hao namna gani rafiki yangu atacheka?
and you are asking yourself, how come my friend can laugh? How come they are happy?
Kwa nini wale wa ndugu zangu wako na furaha?
Why am not able to laugh?
Kwa nini mimi sina furaha na siko tayari kwa
Because when you look upon your difficulty,
ya wewe? Wakati unaangalia matatizo zako
there is nothing can make you smile.
na utaona hakuna kitu ambacho kitakuchekesha, hakuna kitu, hakuna kitu.
There's nothing. Nothing. Those are storm.
Wale kunakuwa hiyo machio, kunakuwa tatizo, upepo,
It is the storm, or wind. The wind. Yeah, that is the wind against your life.
hiyo ni upepo ndani ya maisha yako.
I'm telling you, people of God,
Nakwambia wewe mtu wa Mungu,
God sent me to speak to you.
Mungu amenituma niongee na wewe, na ndio maana nakwambia
That I tell you, don't reject the word of God.
usikatae neno la Mungu.
I don't know what you are going through,
Sijua unapitia vitu gani, lakini Mungu wako anajua.
but your God knows. Listen,
Unisikie,
Yes, what you are going through is so big.
Ndio mambo ambayo uko napitia ni kubwa na iko ya machozi
It's painful. A lot of difficulties.
na iko na matatizo mengi
All discouragement in life.
na kuchukiliwa ndani ya maisha yako, na uko nalia na uko nalia, lakini hakuna suluhisho.
You are crying, you are crying, but no solution. And because of that, some people decide even to suicide themselves, to kill their life,
Kwa sababu ya hiyo, watu wengine wanaitika kujiua wenyewe
even to take away their life.
na wanaitika kujiua wenyewe.
Let me tell you before I continue, don't take away your life.
Acha nikwambie mbele ya kweli, hapana kujiua mwenyewe.
There is hope.
Kuna
Matumaini.
matumaini, kuna matumaini ndani ya maisha.
There is hope over your life. Never be discouraged.
Usijikatae mwenyewe,
No matter what you're going through.
hata kwa mambo gani ambayo unapitia ndani.
If you're still alive today, means there is hope.
Kama ungali mzima siku ya leo, ya kuko faraja, kuko faraja,
Means there is hope. I say means there is hope.
kuko tumaini.
Yes, you are going through pain.
Ndio, kuko tumaini
Because of pain and suffering.
ya juu ya matatizo na shida.
Pastor, some people, they have many questions above their life.
Pastor, kuna watu wengine wanakuwa na maulizo ndani ya maisha yao, maulizo mengi inakuja
Many questions come. When you got yourself in the difficulty,
ya, na wakati unajikuta mwenyewe ndani ya matatizo
questions will come,
ya, kunakuwa maulizo ndani ya maisha yako
but questions without answers.
na kunakuwa maulizo na ambayo haina majibu.
I say, you will get in your brain many questions,
Ya utaona ndani yako, ndani ya kichwa yako maulizo mengi
but no answer,
na hakuna suluhisho, hakuna jibu, hakuna jibu.
no answer, no answer. Question will take place
Ya maulizo itakuwa nafasi ya juu ya maisha yako, juu ya matatizo yako,
about your own life, about your difficulty, about your children, about your family, about your future.
juu ya watoto wako, juu ya familia yako, juu ya maisha yako ya mbele.
You look on the north, south, west, west.
Unaangalia kushoto, kuume, mbele, nyuma, hakuna jibu.
No answer. Many questions come.
Unakuwa na ulizo nyingi
You say, as I say, you say, my life has no meaning.
na unasema maisha yangu haina maana.
You say, I know these problems will kill me.
Ya unasema hii tatizo itaniua.
You are saying yourself, I am the miserable person ever in the world.
Unasema mimi ni mtu ambaye waole ndani ya maisha,
Your life is a shame.
na maisha yako haiko ya kupendeza,
Become a shame life, shameful life, ya aibu, ya haya.
inakuwa maisha ya aibu, ya haya,
You cannot express or tell somebody about your life.
na hautaenda unaambia hata mtu mwingine juu ya maisha yako, na unamwambia kama nikimwambia,
You see, if I tell them what I'm going on,
nikasema mambo ambayo niko napitia nayo itakuwa aibu.
it's shameful. They know me like a person, respected person.
Ya wananijua mie kama niko mtu wa maana ambaye naheshimika, na niko mtu mzuri, ya na niko Mkristo, lakini mambo ambayo niko napitia nayo yaiko ya aibu.
They know me, I'm a good person. They know I am a Christian. But what I'm going on is so shameful. And when you get in your bed,
Na ukaenda katika kitanda yako unalia, unalia,
you are crying. You are crying. And no one to wipe out your tears.
na hakuna mtu ambaye anakupanguza machozi, hakuna mtu kuja kukufariji.
Nobody to tell you take courage. You are crying.
Unalia,
You are crying.
unalia, unasema Mungu, kwa nini mie tu?
Say, God, why only me? Why this problem choose me?
Kwa nini hii matatizo yananichagua mimi?
Yes, Pastor, there are people are saying so.
Ndiyo pastor, kuna watu ambao wanawaza hivyo kwa sababu ya uzito wa matatizo, kwa sababu ya matatizo
Because of the heaviness of problem. Because of the problem, they say, what I did.
wanasema mambo ambayo napitia, nini nimefanya?
Why the problem just select me?
Kwa nini matatizo yananichagua mimi tu?
Why?
Kwa nini?
Why only my family?
Kwa nini tu familia yangu?
Why?
Kwa nini?
Why me?
Kwa nini? Kwa nini?
Why, Lord?
Kwa nini mimi Lord?
Why, Jesus?
Kwa nini mimi Yesu?
Kwa nini?
There are people suffer. I'm telling you, people of God,
Ya, kuna watu ambao wanateseka na kuambia kwa kweli,
this world,
ndani ya ulimwengu
they have many questions.
kuna maulizo mengi, kuna maulizo mengi.
Many questions. Why I don't have a job?
Kwa nini sina kazi?
Why I don't have money?
Kwa nini sina pesa?
Why I don't have my husband?
Kwa nini sina mume?
Why I have no children?
Kwa nini sina watoto?
Why I have no car?
Kwa nini sina gari?
Why I have no food to eat?
Kwa nini sina chakula ya kukula?
It's painful.
Iko matatizo,
It is so sad.
iko ya huzuni,
Those are storm.
na imekuwa mawimbi.
Storm of life.
Kunakuwa mawimbi ya maisha katika maulizo mengi, katika maulizo mengi,
With many questions. With many questions. But you say, I have asked myself many questions.
na unasema nimejiuliza maulizo mengi
I never got the answer.
lakini sina jibu.
Hear me, people of God.
Unisikie watu wa Mungu, nina jibu ya maisha yako.
I have the answer to tell you. There is the answer of your life.
Kuna jibu ya maisha yako,
I said there is the answer of your problem.
kuna jibu ya matatizo yako.
All questions you have,
Hiyo yote maulizo ambayo unayo, kuna jibu yayo.
there is the answer. Hear me, I want to give you the answer.
Unisikie, napenda kukupatia jibu ya matatizo, jibu ya sawa.
The right answer. Your answer is Jesus.
Yesu, jibu yako ni Yesu, jibu yako ni Yesu, jibu yako ni Yesu, jibu yako, jibu yako Jesus, Yesu, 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 Yesu ni jibu yako, jibu yako ni Yesu, jibu yako ni Yesu.
Your answer is Jesus. Your answer is Jesus. Your answer. Your answer. Jesus. I say Jesus. Jesus Christ. Jesus is the answer. Jesus is the answer. Jesus is the answer.
Jesus ni jibu yako, iko jibu yako Yesu.
He is your answer. He is your answer.
Yesu ni jibu yako.
I say Jesus is your answer.
Nasema Yesu ni jibu yako.
Stop to question yourself.
Simamisha maulizo mengi juu ya maisha yako.
Stop questions.
Simamisha maulizo.
Jesus is your answer.
Yesu ni jibu yako.
I repeat again.
Narudishia tena, nasema tena, mfalme wa wafalme, Yesu jibu yako ni jibu ya maisha yako, ni jibu ya maisha ya familia yako.
I say it again. The King of Kings, Jesus is the answer of your life, of your family. Jesus, the answer, the answer, the answer is Jesus.
Yesu ni jibu, jibu, ni jibu, ni jibu, ni jibu ya maisha yako ni Yesu.
Is Jesus.
Amen.
Stop crying.
Simamisha kulia
Before you enter in the problem you are facing today,
mbele, upitie matatizo ambayo unakutana nayo siku ya leo.
your answer
Jibu yako
was available already.
ilikuwa tayari hapo.
Your answer was already on the way to you.
Jibu yako ilikuwa pale tayari. Petro
Peter was on the boat
alikuwa kwenye mto na akatembea juu,
and he walked on the water. But when Peter was sinking,
lakini Petro akaanza fikiria
before Peter sank,
mbele aanze zama,
Jesus was already on the water,
na Yesu amekuwa kwa maji
come to give them help.
na amekuwa tayari kwa kumpatia jibu.
That's why I'm telling you, your answer
Haleluya! Na ndio maana niko nakwambia jibu yako, jibu yako iko na kuya hapa, jibu yako iko njiani, jibu yako iko njiani, jibu yako iko njiani.
is coming to you. Your answer is on the way. Your answer is on the way. Your answer is on the way. Jesus sent your answer.
Jesus anasema, Yesu anasema jibu yako, anasema jibu yako.
He sent your answer. People of God, God knows you.
Watu wa Mungu, Mungu anakujua, Mungu wako, muumba wako.
Your God, your creator. I say your God knows your problem.
Nasema muumba wako anajua matatizo yako, anajua mambo ambayo unapitia ndani, anajua matatizo yako.
He knows what you are going through. He knows your problem. God the creator, God the Father, God knows your situation.
Mungu muumba, Mungu Baba, Mungu anajua matatizo yako.
I don't care what you think about your life.
Na nasema tena, sijali nini ambayo unawaza juu ya maisha yako, lakini neno moja najua, Mungu anajua
I say it again. I don't care what you think about your life. The only thing I know, God knows your life.
If God knows your life, why are you afraid?
Maisha yako. Kama Mungu anajua maisha yako, kwa sababu ya nini uko na woga?
If God knows your life, why are you crying again?
Kama Mungu anajua maisha yako, kwa sababu nalia.
If God knows your life, you must stand up and praise God.
Kama Mungu anajua maisha yako, unaweza kusimama na unaendelea kusifu Mungu na kusifu Mungu.
And praise God. I have a good news to announce you today.
Niko na neno nzuri ambayo niko nakuambia siku ya leo.
God the Father, He knows your life.
Mungu Baba anakujua, anajua maisha yako, anajua maisha yako, anajua maisha yako.
He knows you. He knows your family. He knows your family. Hallelujah.
Amen.
God is our God.
Mungu ni Mungu na ni Mungu mzuri, ni Mungu mzuri.
He is a good God. He is a good God. Be happy.
Uwe na furaha, na ndio maana nasema umshukuru Mungu katika kila jambo, umshukuru Mungu kwa kila situation.
That's why he said, praise God in all circumstances. Praise God in all circumstances. The Bible says, praise Jehovah.
Biblia inasema umshukuru Mungu, umshukuru Muumba wako kwa kila kitu ambacho unapitia.
Praise your Creator in all circumstances. You don't need to praise God
Usishukuru Mungu tu
only when things are going well.
kwa wakati ambaye vitu viko naendeka vizuri.
Oh, hallelujah.
Oh, haleluya.
Now I praise God because I didn't have a food and God gave me food.
Nashukuru Mungu na sikuwa na chakula na ananipatia chakula.
Amen. I praise God.
Nashukuru Mungu sikuwa na kazi, amenipa kazi.
I didn't have a job and God gave me a job. Praise God. But when things goes wrong,
Ushukuru Mungu. Na wakati ambaye vitu haviendeke vizuri,
when things goes like complicated,
na wakati vitu vinakuwa complicated,
yeah, when things are complicated,
wakati vitu vinakuwa vikamati,
when things looks like turn around against
na wakati unaona vitu ambavyo vinazunguka mahali pa,
you, when the wind stand against you,
wakati upepo umesimama mbele zako, acha nikupatie siri moja.
let me give you a secret. When things are not going well,
Na wakati vitu haviendeke vizuri,
that is the best time to praise God.
na ndio wakati mzuri wa kumshukuru Mungu.
No, hear me, people of God. I want to give you the secrets.
Unisikie watu wa Mungu, napenda nikupatie secret.
When things looks complicated,
Wakati vitu vinaendelea kuonekana havieleweki, iko wakati mzuri, wakati wa kumshukuru Mungu.
it is the best time to praise God. Ask me why.
Uniulize juu ya nini?
The devil wants to see you complaining.
Ya shetani anapenda kuona wewe unaendelea kulalamika,
The devil wants to see you cry.
na shetani anapenda kuona unalia.
The devil wants to see you abandon your God.
Ya shetani anapenda kuona unaacha Mungu wako.
Yes, he wants to see you crying.
Ndio anapenda aone jinsi unalia,
But instead of to cry,
lakini ndani ya kulia unasimama, unasimama kwa maumivu yako, katika matatizo yako na katika
you stand in your pain, in your problems, with your sorrow, shida, with your tears, and you go to your knees.
shida zako, katika machozi yako, na unaendelea kupiga magoti, unasema oh, haleluya, na kushukuru Mungu, na kushukuru Mungu kwa sababu uko Mungu mzuri, unanipenda mimi wakati hata mambo ambayo napitia, lakini ninakushukuru.
You say, oh, hallelujah. I praise you, God. I praise you, God. You are good God. You love me. No matter my problems, I praise you. No matter my situation, I praise you.
Kwa hata mambo ambayo napitia, lakini nakushukuru.
Oh, hallelujah.
Oh, haleluya, oh, haleluya.
Oh, hallelujah. Devil will run away from you.
Naenda, shetani atakimbia, shetani atakimbia kwa ajili yako.
The devil will run away from you. And God will send angel.
Mungu atasimama.
Oh, hallelujah.
Oh, haleluya, haleluya.
Oh, hallelujah. When you stand and you praise God, no matter your problems, the angels
Ndio wakati unasimama na unashukuru Mungu, wakati hata mashida ambayo unapitia, wa malaika wataenda mbinguni, watarudia, wataenda mbinguni, watasema Mungu, angalia yule mtu, angalia yule mtu aliye iko naendelea kushukuru Mungu, na mbingu itafunguka.
will go back to heaven. They will go back to heaven. Say, God, look the person. Look that. He doesn't cry. He's praising you. Heaven will be open.
Hata matatizo alipitia ndani.
Let me tell you something very important.
Acha nikwambie neno moja,
Because of your situation,
kwa sababu ya hiyo matatizo,
you're trying to call people on phone.
na unaita watu kwa telefoni,
They know your situation.
wanajua matatizo yako,
Some of them, they ignore you.
na wengine hawakujua,
They ignore wanazarau.
wanakudharau,
They don't want to answer your call
hawapendi kupokea telefoni yako,
because they know what you are going through.
na wanaona mambo ambayo unapitia ndani,
People don't want to hear again about you.
na hawakusikia hata kidogo.
They know your tears.
Wanaona machozi yako
They pretend like they don't see it.
na wanafanya kama vile hawasikii.
You cry.
Unalia, unaendelea kulalamika, hakuna hata mtu anakusikia.
You shout. Nobody hear you.
Nobody.
Hakuna, hakuna mtu, hakuna mtu.
Nobody. Nobody. The more you ask them,
Na wakati
more you asking them help.
unawaomba,
Yeah, you are asking them for help.
unawaomba msaada, na wakati wangekusaidia
Instead of to help you, they go and criticize.
wanaenda wanakukritiki, wanasema mambo mabaya juu yako.
They are talking against your back. People of God,
Watu wa Mungu,
if the world
kama ulimwengu
turn their back to you,
na ikageuka kwako nyuma, na wakati hawakusikia,
they don't want to hear you. They don't want to see your tears.
hawaoni machozi yako,
I have a good news to tell you.
nina habari njema kwako.
There is someone on your side,
Kuko mwingine ambaye iko pembeni yako,
the one your physical eyes cannot see.
ambaye macho yako ya kimwili haitamuona.
There is Jesus on your side.
Kuna Yesu pembeni yako, anajua matatizo, anasikia malalamiko yako, atasikia maombi yako.
He knows your tears. He can hear your cry. He can hear your prayer. Call Jesus.
Mungu Yesu, ita Mungu, ita Mungu.
Call Jesus. I said, call Jesus. The Bible says, cursed are those who rely on men.
Biblia inasema alaniwe yule ambaye anategemea mwanadamu.
I repeat again.
Nasema tena, nasema tena,
I repeat again. Cursed are those who rely on men.
alaniwe huyo ambaye anategemea mwanadamu.
God says, I am a jealous God.
Mungu amesema niko Mungu wa wivu,
God does not want you to rely on men.
na Mungu apende wewe utegemee wanadamu.
He wants you to rely on him, because man cannot change your life.
Anapenda wewe umtegemee yeye tu, kwa sababu mwanadamu na hatabadilisha maisha yako.
Man cannot bless you.
Mwanadamu hawezi kukubariki.
Man cannot remove problems over your life.
Mwanadamu hawezi toa matatizo ndani ya maisha yako.
Man can do nothing over your life.
Mwanadamu hawezi fanya hata kitu ndani ya maisha yako.
They were in the boat.
Na walikuwa katika bahari, wako katika mtumbu, wanaona mwanadamu ambaye anatembea juu ya maji, wanaona anatembea juu ya maji, na alikuwa Yesu.
They were in the boat. They saw a man walking on the boat, on the water. They saw a man walking on the water. He was Jesus. Jesus was walking on the water.
Yesu amekuwa anatembea juu ya maji, na wakaogopa.
And they were afraid. And Jesus said, do not be afraid.
Na Yesu akasema, msiogope, ni mimi.
It's me. And Peter said to Jesus, Lord, if it is you, allow me, Peter, come to you.
Na Petro akasema, Yesu, kama ni wewe, uniruhusu mimi Petro nikuje mbele zako, kwako Yesu.
Jesus, if it is you, let me get out of the boat and follow you on the water.
Kama ni wewe, uniruhusu na mimi nitoke kwa mtumbo na nifuate nitembee juu ya maji.
Pastor, something happened.
Huyu pastor, kulikuwa kitu ambacho ilitokea.
Something happened.
Kulikuwa kitu ambacho ilitokea.
Jesus said, Peter, Peter, come, come, Peter, come, Peter.
Yesu amesema, Petro, Petro, kuya, kuya Petro, kuya Petro,
You are going to walk on the water.
utatembea juu ya maji.
Come, Peter.
Kuya Petro, pita kuya Petro.
Peter, come. Peter, come. But what happened?
Ilitokea nini?
Peter put the first step out of the boat.
Petro akaendelea kutia mguu wake wa kwanza mguu.
Woo! Hallelujah.
Haleluya.
Peter put the first step.
Petro akatia
He put out of the boat.
mambo ya kwanza
He stepped on the water.
nje ya mtumbu, ukasimama juu.
Peter stepped on the water.
Petro akakuwa juu ya maji, akapima, akapima,
He tried. He tried. He didn't sink. Oh, I love God.
akuzama, akuzama.
Oh, I love my God.
Oh, napenda Mungu wangu, napenda Mungu.
Peter, he tried.
Petro akapima, akasema Mathayo, siazama, siazama hata.
He said, Matthew, I don't sink. I don't sink. Judah, I don't sink.
Yuda, siazama.
They say, go, go, go.
Kuko Mungu, Mungu, Mungu.
Just go.
Mungu.
Go.
Akamwambia wende, wende, wende.
And go, keep going. Peter left the second feet.
Petro akabeba mguu wa pili, akakamata mguu wa pili, akatia juu ya maji.
He put the second feet. He puts on the water. Peter did not sink.
Petro akuzama.
Peter did not sink.
Petro akuzama.
Matthew, Judah, Philip, they were in the boat.
Mathayo, Yuda, Filipo walikuwa ndani ya mtu, wako na mwangalia na nini ambaye itatokea, wako na mwangalia
They were looking what is going to happen. They are looking how Peter is going to sink.
na ataendelea kuzama.
They were quiet.
Wakaanza sema, wakasahau mambo ya upepo.
They forgot about the winds. Yes, they forgot.
Yes, watu wa Mungu wakaanza mwangalia Petro.
They are looking on Peter. Peter that time
Petro wakati huyo
did not look on them again.
kuangalia wao tena, akaangalia tu Yesu.
He was facing Jesus. Peter, make another step.
Petro akaweka tabu ya pili, akaweka ingine mguu, akatembea tembea.
Make another step. Make another step. Peter walked on the water.
Petro akatembea juu ya maji, akatembea juu ya maji, akatembea juu ya maji.
He walked on the water. Peter walked on the water.
Petro akatembea juu ya maji.
Peter walked on the water.
Petro akatembea juu ya maji.
I'm telling you,
Nakwambia
the wind and the water
hiyo uvumbi na hiyo pepo
that trying to kill them.
ambaye ilitawaua,
But Peter was able to step on it.
lakini Petro alikuwa tayari kutembea juu yayo,
You will go above your problem.
na utatembea juu ya matatizo yako.
I say in the name of Jesus, you will go above your problem.
Nakwambia kwa jina la Yesu Kristo, utatembea juu ya matatizo yako, utatembea juu ya matatizo yako, utatembea juu ya matatizo yako kwa jina la Yesu Kristo.
You will walk upon your problem. You will go above your problem. In the name of Jesus, you will overcome your problem.
Utaendelea kutatua matatizo yako, utatembea juu ya maji, utatembea kwa jina la Yesu Kristo, utatembea.
You will walk on the water. You will walk in the name of Jesus. You will walk. That is something very amazing.
Na iko kitu kizuri na kitu kizuri.
Something very amazing. I want to finish.
Naenda kumaliza, naenda kumaliza.
I want to finish. They were in the boat.
Walikuwa kwenye mtumbu,
They were in the boat.
walikuwa kwa mtumbu,
But
lakini Petro
Peter stopped looking on Jesus
akaacha kuangalia Yesu,
and look on the water.
akaangalia kwa maji.
The Bible says Peter started to sink.
Biblia inasema Petro akaanza zama, Petro akaanza zama,
Peter started to sink. But something amazing.
na kulitokea kitu kizuri.
Peter shouted,
Petro akalia akasema, Yesu nisaidie,
Lord, save me. Jesus, save me.
Yesu nisaidie.
The Bible says Jesus stretched up his hand and bring Peter back in the boat.
Biblia inasema Yesu akamgusa, akamtoa tena, akamtia ndani ya mto.
I have a question before I finish.
Nina ulizo mbele ya kumaliza.
Why Peter did not call Andrea?
Kwa nini Petro akuita Andrea?
Why Peter did not call Matthew to save him?
Kwa nini Petro? Kwa nini akuita Mathayo kwa kumsaidia?
Judah was there.
Na Yuda amekuwa pale.
All the 11 disciples of Jesus,
Wale wote wanafunzi 11 walikuwa pale,
they were in the boat.
walikuwa ndani ya mtu.
Why Peter, instead of to call one of the 12 disciples,
Kwa nini Peter? Kwa nini akuita mmoja ndani ya wale 11, lakini akaita Yesu?
he called Jesus? Hear me.
Unisikie,
No one of them,
hata mtu mmoja ndani yao
on those who were in the boat, could save Peter.
kwa wenyewe walikuwa ndani ya mtumbu wanaweza msaidia.
Nobody can save your life.
Hakuna mtu hata mmoja anaweza kukusaidia maisha yako.
I'm saying you now, hear me before I finish.
Acha nikwambie,
Here on earth,
hapa duniani hakuna mtu atabariki maisha yako.
nobody can bless your life if God does not allow it.
Na kama Mungu hayaruhusu, hakuna mtu anaweza kukusaidia.
Nobody can save you. Nobody can give you life.
Hakuna mtu anaweza kukupatia maisha.
Muhammad cannot.
Hakuna hata mtu.
I say Muhammad.
Na
Muhammad cannot give you life.
Muhammad hawezi kukupatia maisha.
Buddha cannot give you life.
Buddha aweze kukupatia maisha.
All the prophets you know, nobody.
Wale waprofeti wengine wote hakuna hata mtu, lakini Yesu Kristo, lakini Yesu anakuja.
But Jesus came. Jesus came. Jesus came.
Yesu amekuja, amesema Yesu Kristo anaweza kukupatia maisha.
Jesus came. Jesus can give you life. I said Jesus.
Nasema Yesu, nasema Yesu, na ndio maana anasema
I said Jesus. That's why I say, call me the day of trouble.
na kumekuwa wakati wa shida, uniite wakati wa shida,
Anasema, call me. Yes, in the day of trouble, I will save you and you will glorify me.
wakati wa shida uniite na nitakusaidia na wewe utanishukuru.
Let us stand up. We are going to pray.
Simama kwa miguu yako,
Let us stand up.
simama kwa miguu yako.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. As I said before,
Kama vile nimesema mbele,
look unto Jesus.
uangalie kwa Yesu,
Stop looking to your issue.
usiangalie matatizo yako.
Let us stand up and pray.
Acha tusimame na tuombe.
Let us stand up and pray.
Acha tusimame na tuombe.
I want to give you the chance.
Napenda nikupatie bahati.
I have not the power to change your life.
Sina uwezo wa kubadilisha maisha yako,
As I said before, I don't know your problem.
na kama vile nimesema mbele, sijue matatizo yako,
I don't know how big your situation is.
sijue mambo ambayo unapitia ndani,
I have no idea at all.
sina hata wazo moja, lakini kuna Mungu ambaye anajua yote.
But there is a God above all. Please trust in God.
Uendelee kumwamini Yesu,
Trust in God.
umwamini Mungu,
The prayer you are going to do right now here
na maombi ambayo unaenda kufanya saa hii itafungua milango, itafungua milango.
can open doors. I say can open doors. The Bible says anything you are going to bound on earth,
Biblia inasema neno yoyote ambaye mtafunga hapa ulimwenguni
heaven will close it.
na mbinguni itafungwa.
If you open on earth, and heaven will open.
Kama mnafungua hapa chini na mbinguni itafunguliwa.
If you decide right now to say no to what you are going through,
Na kama unaamua kuanzia saa hii unasema hapana, vitu yote ambayo unapitia hiyo hiyo hapana itapita.
the no will come to pass. All demons will run away from your life.
Shetani wote atakimbia juu ya maisha yako.
All problems will run away from your life.
Matatizo yote itakimbia juu ya maisha yako.
Pray where you are. Talk to God.
Anza omba, mwambie Mungu, acha fungua kinywa chako, mwambie Mungu.
Just pray. Tell him every word. Tell him everything you want.
Uendelee umwambie matatizo yako na shida zako. Omba kwa sauti, pandisha sauti yako. Kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunahitaji uwezo wako na neema yako. Nguvu zako zitende kazi kwa ajili ya mkutano mzima. Tuko hapa kwa ajili yetu yako Yesu.
Speak to God. Tell him your problem.
Utusaidie na kutetea maisha ya kila mmoja.
Mwambie shida yako yote.
Kila mmoja anakuwa na matatizo, kila mmoja anakuwa na shida zake. Ndio maana tunaileta kwako. Una uwezo wa kufanya mambo makubwa, una uwezo wa kubadilisha maisha ya watu. Una uwezo wa kubadilisha una uwezo wa kufanya mambo makubwa, una uwezo wa kuendelea kufanya glory ya Roho Mtakatifu.
The time has arrived. Yes. Yes.
Name of Jesus.
Yes.
Tunaombea watu katika kila kitu.
Speak to your God. Speak to your God.
Wewe ni Mungu ambaye utaendelea kufanya kazi.
Something is taking place.
Wewe ni Mungu ambaye utaendelea kuonekana.
Something is happening.
Wewe ni Mungu ambaye utaendelea kufungua milango kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo.
Something is happening.
Wewe utaonekana
Yes, Lord. Yes.
kwa jina la Yesu Kristo.
Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Na
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
asante Yesu, asante Yesu, Yesu Kristo.
In the name of Jesus. Father, in the name of Jesus,
Baba, kwa jina la Yesu Kristo,
I stand here as a servant
nasimama hapa kama mtumishi wako,
and I deliver every message you want me to tell your people.
natoa message ambayo ulinipatia
You wanted me to encourage your people.
uliendelea kunipatia message ya kufariji watu.
You know their difficulty.
Unajua matatizo yao wanapitia ndani,
You know what they are going through.
na unajua mambo ambayo wanapitia ndani.
Father, in the name of Jesus, I pray, my God, visit one by one,
Baba, kwa jina la Yesu Kristo, naendelea kukuomba uguse mtu mmoja kwa mwingine,
touch one by one,
uguse mtu mmoja kwa mwingine,
based to their situation, based their problems.
na kupitia matatizo yao, katika matatizo yao.
Father, you know their You, people of God, receive the blessing of God.
Nakuomba Baba, watu upokee baraka na kuombea wewe, na Mungu akubariki, Mungu akupiganie, Mungu ajinue kwako kwa jina la Yesu Kristo.
I pray for you. May God bless you. May God fight for you. May God reveal himself over your life. In the name of Jesus, I declare peace.
Na deklare kwa hiyo, na deklare baraka, na deklare baraka, uponyaji in the name of Jesus.
I declare blessing. I declare healings. I declare in the name of Jesus. May God touch you.
Mungu akuguse, Mungu akuguse, Mungu akuguse, Mungu akuguse, Mungu aguse maisha yako kupitia imani yako, kwa kupitia imani yako, kwa jina la Yesu Kristo.
May God touch you. May God touch you. May God touch your life. It is by your faith. I say it is by yourself. In the name of Jesus. May God touch your life.
Mungu aguse maisha yako, Mungu aguse familia yako kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo hautalia tena, na hakutalia, hakuna mtu utalia, hakuna mtu ala.
May God touch your family. From now, from now, from now, you won't cry again. No more crying. No more tears. In the name of Jesus. Receive your blessing.
Upokee baraka zako, upokee baraka zako, upokee baraka zako, upokee baraka zako kwa jina la Yesu Kristo.
Receive your blessing. Receive your blessing. Receive your blessing. In the name of Jesus. Receive your blessing.
Upokee baraka zako.
May God visit your family.
Mungu akutembelee, atembelee familia yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In Jesus Christ's name. In Jesus Christ's name. You are blessed.
Uko unabarikiwa, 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 unabarikiwa.
You are blessed. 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 I speak blessing.
Nasema baraka, nasema baraka na ufalme na uwezo, ushindi, ushindi ikuye juu ya maisha yako.
I speak blessing and victory. Ushindi, victory shall come over your life. I speak again victory.
Nasema tena ushindi, nasema ushindi, nasema ushindi itakufuata kwa jina la Yesu Kristo.
I say victory. I say victory shall follow you. In Jesus Christ's name. Let somebody say, amen, amen,
Acha mtu mmoja aseme amen,